Tuone nani atakuwa analia na nani atakuwa anacheka. Nataka niwaambie, tuone mwenye atamaliza akicheka. Wenye wako hapa mmalize mkicheka, na maadui zenu wamalize wakilia. Nasema tumalize tukicheka, na maadui zenu wamalize wakilia. Narudia, malize mkicheka, na maadui zenu wamalize wakilia. Sai wanacheka kwa sababu hauuzi. Sai wanacheka kwa sababu unadaiwa. Sai wanacheka kwa sababu hauna hii ama ile. Lakini nataka nikwambie mwisho wako ni mkubwa. Unaenda kucheka wakilia. Wacha, wacha, wacha. Mama mke wa Samuel, Pastor Samuel wa PH, simama. Iko mama alikuwa anakutusi kwa ofisi. Iko mama mwenye alikuwa anasema kwamba wewe lazima ubomolewe nyumba. Ni msichana, microphone haijafika pale.
Ni msichana, ndio wawili.
Kuna msichana alikuwa anakuchukia. Walikuwa wanasema nini?
Lazima nyumba ibomolewe, manake hatukukula na hao hiyo loan.
Wanaongea hivyo kwa sababu hawajui shida.
Ndio
Ni wafanyeje sasa?
hata hao wahangaike kama mimi vile walikuwa wananihangaisha.
Kuna wamama hapo wanajifanya wameokoka sana, wanasikia ni kama unaongea vibaya, lakini mimi nataka nikwambie kitu.
Ndio, ndio.
Hawa wasichana wasiwahi pata amani hadi wainame mbele yako.
Amen.
Thank you. Wakati huyu jamaa anajenga kanisa anaitwa Hezekia, wakati anaanza kujenga ukuta, Hezekia anasema kwamba Bwana, Sanbalati na Tobia waliofanya nidhoofike, wafedheheke, wahuzunike. Watu wenye walikuwa na furahi wakisema unaenda kubebwa, walicheka wakapigana madole, wakafanyaniana tole, wakapiganiana, wakagoteana, wakikuona wanagoteana, wakatumianana SMS, leo anaisha. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinatendeka, kuna neno linatokea, kuna neno linafanyika, kuna muujiza unafanyika, kuna maajabu yanatendeka. Ungepiga tu kelele vizuri ukaona kanisa. Hallelujah! It is a misery. Nobody can understand it because it's of God. God's knowledge is not understandable by men. Watu hawataielewa. Chenye Mungu anafanya is always a mystery. Mungu atafanya maajabu. It was a mystery to me kuingia kwa kufunga nikifanya kazi ya nyumbani na gundua kuna 70,000 zenye nimetumiwa. It was a mystery. Namaliza Christmas nimepeana kila kitu napata 100,000. It is a mystery to me kukula, kunywa, kuvaa, kuishi kwenye naishi, kwa sababu Bwana anasema nataka kuaibisha wenye walikunyang'anya, nataka kuaibisha wenye walikunyima, nataka kuaibisha wenye walikutusi, nataka kuaibisha. Au shangilii vizuri jamani? Usilazimishe kushangilia, shangilia na uteremke uonekane. It is a mystery. Haieleweki. Ambia watu wawili haieleweki. Wawili. Watu hawataelewa elewa. You know it's not understandable. Nobody can understand it. Haitaeleweka. Itawachanganya. Wataenda kwa watu wa kupiga kioo. Watatafuta kwa wapiga picha. Watabaki na neno moja, waseme hii haiwezekani. Hii lazima niite mimi. Na mimi nitasema ni Mungu. Wao wakitukanana mimi nitasema simama tuombe. Kabla tuombe na wewe, tuna ujenzi ambao tulifanya hapa, tulikopa 20,000 na hata hazikutosha.
Ofisi na hata ndani nimeona wameigonga mbao wanataka kuweka ceiling board. Wameniambia ni hizo nini? Mnazihitaji hizo za ceiling board. Hizo ngumu za kitambo hizo mnazihitaji. Sitaki hizo ma plastic zenye mnaekanga mapanya zikipitia. Hii ceiling board ya kitambo inaitwaje? Mnahitaji. Kwani nyinyi wote ni maskini hamjui ceiling board? Something like board, I don't know what to call it. Huh? Ndio board. Fundi ameniambia akipata board 12 zitanisaidia. Tutasil mpaka huko kwa jikoni, tutasil mpaka kwa hiyo room nyingine. Na pia ile mabati yenye tulikopa 20,000 haijatosha. Kwa hivyo unaweza kuja uabudu na Mungu kwa mkono yangu chenye uko nacho. Tukingojea wapendwa warudishe fedha zenye waliahidi, tutarudisha ndani ya madhabahu. 1,000 yako itanisaidia, 500 zako zitanisaidia. Mungu wangu we, Hosana